Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Mbeya. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Wananchi wa kata tano za jiji la Mbeya na mji mdogo wa Mbalizi wanatarajia kuondokana na changamoto ya maji baada ya mamlaka ya maji na usafi wa mazingira kuanza ujenzi wa miradi miwili inayogharimu shilingi bilioni 10 kutoka serikali kuu. Hayo yamesemwa na meneja uendeshaji wa miundombinu mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya, Mhandisi Deogratias Leonidas, kwenye ziara ya waandishi wa habari iliyoandaliwa na mamlaka hiyo kwa lengo la kuonesha kazi zinazofanywa na mamlaka hiyo ya maji na hasa katika kipindi cha wiki ya maji ambapo huanza Machi 16 hadi Machi 22 kwa kila mwaka.
Background ya huu mradi ni miongoni mwa miradi ya kimkakati ya muda mfupi ya kuhakikisha mamlaka ya maji inapambana na kupunguza changamoto ya maji. Tuna mikakati ya muda mrefu na mikakati ya muda mfupi. Muda mrefu ndio hiyo tunaosikia miradi ya Kiwira, mradi wa Kiwira ambao unaendelea, lakini tuna miradi kadha wa kadha ambao na yenyewe inaendelea. Wakati tunasubiri ile mradi mkubwa ukamilike, bado hatujalala, tunakuwa tunapambana na miradi midogo midogo ili tuweze kuendana na kasi ya utoaji wa huduma ya maji. Kama tunavyofahamu, nadhani mmeshapata taarifa kwamba mahitaji ya maji katika jiji la Mbeya na mji mdogo wa Mbalizi ni lita milioni 90 ukilinganisha na kiasi tunachozalisha kwa sasa hivi ambapo ni lita milioni 66.5. Kwa hiyo ukiangalia hapo kuna gap la maji ambayo yanahitajika. Sasa ili kulifikisha hilo gap, ndio hii mikakati miwili tulionayo kama mamlaka ya maji ili tuweze kukidhi haja ya upatikanaji wa maji. Sasa tukizungumzia mradi huu wa Itagano Mwansekwa, ni mradi ambao umelengwa kuhudumia kata kuu tatu. Kata ya Mwansekwa, kuna kata ya Iganzo pamoja na kata ya Ilemi. Tumeanza kutekeleza mwaka jana 2023 mwezi Machi, na tukiwa tuna lengo la kukamilisha ndani ya kipindi cha mwaka mmoja.
Ni kwamba mpaka sasa hivi maji yako kwa wananchi. Mpaka sasa hivi tunaona maji yako kwa wananchi. Na kwa kuwa maji yameshafika kwa wananchi, kwa ambacho sisi tunakifanya sasa hivi ni kuhakikisha wale wananchi wanajiunga kwa kasi zaidi. Kwa sababu maji ni mengi, lakini pia walaji wanatakiwa wako tayari. Kwa hiyo kwa kutoka Alhamisi mpaka Jumamosi ya wiki iliyopita, ndani ya siku tatu tayari tulikuwa tuna wananchi zaidi ya 620 ambao tayari wameshakuisha kuleta fomu za maombi, na zaidi ya wananchi 150 tayari wameshapimiwa, wanasubiri kulipa na waweze kuunganishwa na hiyo huduma. Kwa kimsingi maji yako tayari. Kwa yeyote mwananchi ambaye atakuwa ameshajaza afuata utaratibu wa muunganisho mapya, basi ndani ya wiki ijayo tayari atakuwa na maji kutoka kwenye mradi huu. Kwa hiyo hakuna shaka kwenye hilo, lakini pia mkurugenzi mtendaji alishatoa ahadi kabisa kwamba vifaa vyote vya muunganisho mapya vipo tayari. Kwa wananchi tumewashirikisha zaidi ya vikao vitatu, kwa hili wanalielewa vizuri na tayari tunaona wana mwamko mzuri. Kwa hiyo naamini kuanzia wiki ijayo watu watakuwa wameweza kunywa maji majumbani kwao.
Swala la upotevu wa maji ni changamoto kubwa kwa nchi kwa ujumla katika mamlaka hizi za maji na usafi wa mazingira. Kwa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya, jijini hapa Mbeya na eneo la huduma, upotevu wa maji ni 28%. Maana yake ni kwamba kwenye lita 100, lita 28 zinapotea. Upotevu wa maji una vitu vingi ambavyo vinasababisha. Kwanza kuna yale maunganisho ambayo sio rasmi, tunaita illegal connection, yanasababisha. Lakini swala lingine ni kupasuka kwa mabomba, miundombinu ile inapelekea kupotea kwa maji. Lakini swala lingine pia ni uchakavu wa miundombinu. Tunajua hii Mbeya ipo tangu miundombinu maji ipo tangu miaka ya nyuma. Lakini kupitia swala hili sasa, kwanza kuna mwongozo, maelekezo ya kitaifa kwamba upotevu wa maji unatakiwa uwe chini ya 20%. Hiyo ndio kiwango elekezi. Lakini mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira inachokifanya, imeandaa mkakati wa kuanzia mwaka 2022 mpaka mwaka 2025 ili kuhakikisha kwamba tunafikia lengo, tunashusha swala la upotevu wa maji mpaka kufikia chini ya asilimia 20. Mpango huu unatekelezwa, lakini pamoja na haya pia ni kuweza kwa swala la mita, kuna baadhi ya mita chakavu tunazifanyia mabadilisho kwa kufunga mita nyingine.
Ili ziweze kupata kiasi sahihi cha usomaji wa mita. Lakini mikakati mingine tunafanya pia katika swala hili ni kwanza kufunga zile mita kubwa, kujua kwamba maji tunaozalisha ni kiasi gani. Ukipata maji unayozalisha na ukipata uliouza, ni rahisi kujua kwamba maji uliyopoteza ni kiasi gani. Kwa hiyo katika kuimarisha vipimo. Lakini njia nyingine tunazidi kuwaelimisha wananchi, kutoa elimu kwa wananchi juu ya swala la kuwa na swala pamoja na kudhibiti kiasi cha upotevu wa maji. Na hii ni kwamba wananchi wakipata taarifa za mivujo au leakages sehemu mbalimbali, wakitupatia taarifa, basi sisi ni rahisi kutuma mafundi kufika maeneo hayo kuenda kuweza kuziba mabomba na kufanya kwamba yale maji yasipotee kwa wingi. Kama nilivyosema, lengo ni kwamba tunataka kufika mwaka 2025 tuwe chini ya 20% ambacho ni kiwango elekezi cha kitaifa.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.